Jina naitwa Elizabeth Mwanzi Mukiti kutoka wodi ya Tseikuru. Sasa nataka kuelezea serikali yetu, kuna ugonjwa unaitwa KAL AZAAR ambayo umetufanya ili tumalize mali zetu sana kwa ugonjwa huyo. Kwa sasa niko Mwingi, niko na mtoto amelazwa hapa, na mwezi wa pili nilikuwa Kenyatta nikiwa na mtoto mwingine, bado sijalipa hiyo bill, na sasa nimepata mtoto mwingine akalazwa Mwingi. Sasa nalilia serikali yetu ili tusaidie, tutafanya nini? Hata wale watu wa kuomba, naomba nyinyi mtuombee. Sasa tunataka serikali na watu wa maombi nyote mtusaidie.
Daniel Kimanzi kutoka Kyuso Sub County, Kakongo Sub Location, Tiba Location. Hii ugonjwa yenye ilianzanga kama mimi ilianza mwezi wa 9 last year. Na ukuja kupatikana yake ilipatikana mwezi huu kitu tarehe 5-10 hivyo. Na wakati ilipatikana nikapelekwa ward. Kupelekwa kwa ward nikaanza matibabu. Sikukawia bila kuanza matibabu. Immediately nilianza matibabu na as we talk now niko afadhali. Si kama vile nilikuja nikitoka nyumbani. Hii ambao wameaffectiwa ni watu kutoka Mashungwa, Tseikuru sub county. Hao ndio wameaffectiwa zaidi. Nilikuwa worse kabisa. Mwili yangu haikuwa na nguvu, hata kutembea peke yake sikuwa naweza kutembea even 500 meters juu ya uchovu. Lakini kwa wakati huu hata naweza tembea kilomita 1 bila uchovu. Kile kingi zaidi ni dawa, kukunywa dawa kwa wingi, lazima sehemu zingine za mwili kama miguu ifure. Na hiyo kufura kwa miguu nayo lazima nao tukunywe maji mingi ndio tupunguze. Watu ni wengi wale wako na ugonjwa na wengi wao hawajui kama wamegonjeka. Sasa kuna watu wako huko mashinani kabisa kabisa na hawana habari kama wamegonjeka. Sasa kuomba ni kuomba serikali kuu na serikali za mashinani hizi za county, kwanza zisaidie watu na dawa, ziteremshwe huko mashinani, kila kitu iwe at least. Unajua unaweza kuwa mgonjwa lakini fare kutoka kwako nyumbani kuja hapa kaa sasa Mwingi ni nadra, hauna. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie.
Na mimi naitwa Mtroni Mulatia kutoka Tseikuru Sub County, Kaningo location. Mimi nilipatwa na hii ugonjwa mwezi wa 11 mwaka uliopita. Nilianza kusikia joto mwilini na pepo baridi mingi wakati wa usiku, saa ingine mchana. Na nilipouliza wale walikuwa na huo ugonjwa hapo mbeleni, waniambia hiyo ugonjwa ni kachokoo. Alafu ndio nilienda hospitali huko Tseikuru, nikaambiwa huko Tseikuru hakuna hiyo mashini ya kutibu hiyo ugonjwa. Ndio nilikuja huko Mwingi tarehe 10 mwezi wa 6 na nikahudumiwa, nikaanza matibabu ya huo ugonjwa tarehe 11 mwezi wa 6. Na ndio niliadmitiwa kulala hapa Mwingi General Hospital. Na tukaendelea na wale wengine, tuko wengi, wale wengine tunakuwa na huo ugonjwa, tukaanza kupatiwa dawa, na kulingana na vile hiyo dawa tunakunywa sio mbaya, ni nzuri kulingana na vile mtu alikuwa anakunja akisikia. Sasa hii tunasikia tuko afadhali, na lakini kulingana na vile tunaona tunafaa serikali tuangalie, kwa sababu sisi zote tunatoka sehemu tofauti tofauti, watu wengine hawana, wengine wana. Tunaomba serikali ituonekanie, kwa sababu hii ni kama janga kama hii ya corona inasumbua watu. Tunafaa tuangaliwe sana, kwa sababu kuna watu hapa wale wako na huo ugonjwa. Kuna mzazi ako na watoto wawili, kulingana hii mbelu, kulingana vile tunasikianga hii mbelu iko, tunaambiwa mtu anaweza lipa 100,000. Na kuna janga ya ukame, kuna janga ya corona. Sasa serikali inafaa tuingilie kati, tuangalie kama watu kama wale wengine maeneo mengine ya Kenya.
Mutuku Manzi kutoka Ngomeni Ward, Kyuso Sub County, bado ni huko mashinani.
Ugonjwa huyu ulinianza mwezi wa 10 mwaka uliopita na ukanisumbua sana. Nikaenda Mitamichi hapa dispensary nikapewa dawa, na kutoka hapo nikaenda hospitali ya Ngomeni nikapewa dawa nikakunywa, lakini nikasikia hakuna, sipati fahamu vizuri.
Unenge vaima Mekiwa
Halafu kutoka hapo ndipo nilikaa nyumbani, nikakaa nikaona ninaendelea vibaya, nikaletwa huko Mwingi General.
Naigomboa nangima. Ii.
Sasa wakati nilifika hapa nilipimwa na nikaambiwa ni KALA AZAAR na nikaletwa kwa ward, na kwa sasa nimeanza matibabu asubuhi, na venye nimesikia nikaa hiyo dawa ni nzuri, na sisi watoto ni kama inaenea sana pande ya kwetu.
Na ingine ilunye na moko ya mboga. Ii niwa namina vana mboka.
Sasa chenye naweza kuomba kwa serikali ni iangalie sana janga hii ya KALA AZAAR upande wa huko Mbonda, juu kuna watoto wadogo ndogo, wa mama na wazee pamoja na vijana wamekomaa, na huyu ugonjwa hauchagui rika. Sasa wakiteremsha vipimo pamoja na madawa pande hiyo, tutakuwa tunaendelea vizuri. Mimi shida yenye niko nayo ni kwa nyumba nimetoka, ni kama iko chini sana kiupato, na pesa zenye ninasikia zinalipwa huku hospitali zinaweza leta shida na ninaweza kaa sana hapa kwa wodi. Kwa hivyo naomba serikali ilipe ama itenge kitengo fulani cha pesa ya kusaidia wenye wamegonjeka ugonjwa wa KALA AZAAR.